Amri nataka uvunje ukimya. Mtaani kumekuwa kuna story ambazo zinaweka mashabiki njia panda. Kwa performance ambayo ameionyesha Shabani Juma, kuna watu wanasema Shabani Juma ndo top katika namba 2 ambao wapo Tanzania. Shabani Juma, Shomari Kapombe. Shomari ni beki ambaye ametengeneza standard ya mwendelezo. Shabani Juma na Shomari Kapombe, unaamini kwamba ni mbingu na ardhi kiuwezo?
Kwanza sijajua huo mpambano umeletwa na nani gani, yani wametumia vigezo gani kuleta mpambano. Inawezekana wanapambanisha mechi na mechi, siwezi kujua. Inawezekana wanapambanisha performance ya mechi kadhaa na mechi kadhaa kwa hao wachezaji, lakini kama wanamzungumzia Kapombe kama Kapombe, bado hakuna na fullback namba 2 ambaye unaweza ukamkompea na Kapombe kwa kitu ambacho tayari ameshafanya. Kwa sasa kama ni kwa ajili ya karia nzima ya Kapombe, bado huwezi kumpambanisha na fullback yote ambaye anacheza ligi ya Tanzania.
Swali lako yani kama linakuja linakataa, yani kwa karia ya Kapombe hakuna fullback ambaye unaweza kumlinganisha naye, means Shabani Juma hata pia naye hajafikia uwezo wa Shomari.
Kwa bado hajaprove hicho ambacho Kapombe ameshafanya. Kwa sababu unajua kuna kuwa na form na kuna kuwa na standard. Sasa Kapombe amesha set standard. Sio ya leo, sio ya mechi 2, sio ya mechi 10. Ni ya misimu zaidi ya 7 8. Shabani Juma ameshacheza mechi labda 9. Hauwezi kumkompea na mtu ambaye ameshacheza misimu 7 8. Yuko ni kukoseana heshima, na ni kwa sababu Kapombe ni Mtanzania, ndio maana inakuwa ni rahisi kuweza kumweka daraja hilo la mtu aliocheza mechi 8 na yeye aliocheza misimu 8.
Huyu ndo Amrikiemba, kwenye nyeusi anaweka nyeusi, nyeupe anaweka nyeupe, ayumbishi maneno. Nadhani kwa ambayo umewahi kalamu ama penseli utakuwa umeelewa kitu gani ambacho anazungumza.